Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina. Katika pita pita zangu siku ya leo bwana, nikakutana na brother mmoja hivi ambaye yeye amesema ana uwezo mkubwa sana wa kuchana mistari. Sasa mimi nikasema nisimnyime nafasi kwa sababu Simamia TV tupo kwa ajili ya kutoa nafasi kwa kila mtu kuonesha ule uwezo alionao. Iwe ni jambo la furaha, jambo la kusikitisha, basi unalipata hapa hapa Simamia TV, kwa sababu sisi huwa hatupoi, tunapita kila kona, kila chochoro, kila sehemu ili kuhakikisha kwamba tunaibua vile vitu ambavyo vimefichwa, kwa sababu vyombo vingine vinakuwa vinaenda maeneo ya mijini, lakini sisi tunaingia mpaka shamba kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao wako huko, ili mradi tu tuwaibue na kuweza kuonesha vile vipaji walivyonavyo, lakini pia habari mbalimbali. Lakini sasa siku ya leo tunajikita kiburudani zaidi. Niko na bro, mambo vipi?
Ase, nashukuru ndugu mtangazaji kamkubwa wa Simamia TV. Ase, nashukuru sana. Nashukuru niko Kabanga.
Majina?
Jina langu kwanza naitwa Wanzega, natokea wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, kijiji cha Kabanga. Ase blaza, nashukuru sana tena, nashukuru Simamia TV, nashukuru wananchi wa Tanzania. Sisi ni wasanii wachanga na nashukuru ujio wenu wa Simamia TV, unaweza ukatuwezesha kwa namna moja au nyingine kupiga hatua.
Na pengine labda katika sanaa yako hii umeshawahi kurekodi wimbo wowote ule?
Hapana blaza, sijawahi kurekodi kwa sababu ya uchumi. Kicheki kipato changu ni kidogo, ndio maana mpaka muda huu nalilia management, mfadhili anaweza kawekeza, sitamwangusha. Ndio maana hii nafasi nimeigombania, na nilivyokuona na wewe ulivyoniona, imebidi nikueleze kwamba nahitaji nipate management, nipate mfadhili. Sijawahi kurekodi kikubwa zaidi, na kiukweli sijarekodi, ila na hamu natamani nifanye music na nina kipaji na talent wa Tanzania. Naombeni kama kuna mtu anaweza kawekeza, naomba awekeze kwa kichwa changu, naamini inaweza kafanikisha na waangaza kiujumla wa Tanzania, tukaburudika tukafurahi.
Unaweza ukawa msanii ambao unaweza ukaiwakilisha Ngara na Wahangaza kwa ujumla, kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine ambao wamejaribu, lakini mwisho wa siku tunaona wanaishia humu katikati, hawafiki mbali wasanii wa Ngara. Sijajua changamoto iko wapi. Sasa wewe unasema kwamba unahitaji support. Je, unaweza ukaiahidi jamii ya Ngara na Wahangaza kwa ujumla kwamba unaweza ukawawakilisha vizuri?
Ndiyo kamkubwa, sijui wanafeli wapi. Kikubwa Kagera wilaya ya Ngara kuna vipaji, kuna talents, ila tatizo na mimi ninapokaa chini hadi kichwa kinaniumiza, afu nawaza sana kama msanii mwenzao mchanga upcoming artist nayechipukia, nawaza sehemu moja, wanafeli wapi? Wameshawezeshwa au wameweza kwa njia moja au nyingine. Unaporekodi ngoma moja unarekodi ngoma mbili, inakuwa hizo ngoma mbili inakuwa tosha kabisa. Yani kama ni msanii una kipaji ukaweza kusikika na ukaweza kutengeneza kitu fulani ambacho tunaita uchumi.
Sasa maneno yasiwe mengi sana bro, tuoneshe mauwezo yako. Sasa mimi nakupatia mic hapa ili uweze kutiririka kwa uhuru, yani inakuwa kama vile sasa ndio uko kwenye jukwaa unawaimbia jamii au hadhira ya Watanzania ambao ni wapenda burudani kama hizi. Karibu.
Okay, shukrani kwa Simamia TV. Naweza nikaonyesha talent nilionayo kwa waangaza wenzangu, na naomba msaada kama kuna management iangalie ifanye kitu kupitia mimi, kupitia Simamia TV. Okay. Ni wewe Mike Tenifanya mimi ni shine ya nini nyonyo katidani na madini giga tanigadi mind na open house nitebo sunga tanita nani wakati wenzako akikaza escape one akaza na kuchana mimi na adodi kabisa ndo sina fashion takuja Kabanga kamtonyo kakidebe yule dance umepitch kuna posho kawange umechelewa snitch free na zipaki za kibedembichi Ukiulizwa wapi Kabanga natokea na ukinona nilipo popote tekea lile cheka na poa yule kila taka mwambie napendeza mtumba nikivaa abongo bahati mbaya na bado utazikwa da sema bongo bahati mbaya bado utazikwa da twende twende jia mbaya zaidi na kazi ukose senti kipande mama achukua chance kajirusha na vibao hey! Yeah! Yeah! Oya! Mundimanga sema yeah! Hey, Mundi sema yeah! Wanangu sema ye! Waangaza sema ye! Mundimanga sema ye! Ye! Mbaya zaidi na kazi ukose seti kipande, mama achukua chance kajirusha na vibonde, kwangu huna nafasi nitapiga moyo konde, tuwaji kushare sina itikadi ya kizungu, tatizo sio ndwanga, tatizo sio njurugu, tatizo kutupanga kama nyanya za mafungo, kila saona mama jisikie huru, paka wa kufugwa na wanazaki mburu, nilikupenda, nilikupenda Wanzega, nimesaa nimesanda. Okay, kili sijapata kivipi nipate kola, nang'ara sana ngara kwingine ninadorora, check sina pakura isoshe mvuta sigara, Superstar jina sina kitu kwenye fuko, pakulala sina, nachopata ni majiko. Fika mashariki unashindwa tanua soko. Vipi kuhusu Mundimanga, tazijuaje nyimbo zako? Superstar wako amfikii wako jako, superstar wako tofauti na kipato. Kazi fanya wewe, kipato ni kwa mwenzako. Hapo sasa jiulize, Mwangaza, ilipo haki yako. Kama ni kweli nataka dumu kiusanii, ya kubidi kuwa mbunifu na kuongeza tu bidii. Nyodo za dharau hakika zisaidi, au superstar ngono mwisho wake chavi, au superstar ngono mwisho wake. Yeah, Mundimanga sema ye. Yeah. Mundimanga sema ye. Wangaza sema ye. Mundimanga sema ye. Kabanga sema ye. Sikia, aha, walio nje ndio wanapiga tu mabao, wanakuja. Oya, walio nje tunaenda Wangaza. Sikia. Oya, walio nje ndo wanapiga tu mabao, wanakuja sana Ngara, mbona sisi twendi kwao? Hata tukienda malipo kama yao, tunarudi tu na nguo, stori na lugha zao. Usiache mbatao kwa msara upitao, pigana kufa kupona ili upate maendeleo. Usione umefika, Mwangaza ni tishio, leo kuwa namba moja, kesho anakuwa mwezio. Kisa pamba kali, eti kisa dem kali, nagombaniwa joli story, pigi na machizi eti ndio superstar na shangaa, nakuona kakichaa. Navyojua mimi Ngara kuna superstar, masuperstar chwara wote wanatia kinya. Wangaza sema ye. Mundimanga sema ye. Hey, hey, ye. Simamia sema ye. Simamia sema ye. Okay brother, thank you, shukran.
Shukrani brother, njoo kwanza. Hatujamaliza.
Asante sana, asante.
Umetisha sana, tumeona uwezo wako, lakini pia naamini watazamaji ambao wametazama kipindi hiki cha leo wameweza kuenjoy kabisa. Hebu tuambie Wanzega, kwa nini Wanzega?
Kwa sababu Wanzega maana kwa njia moja au nyingine mimi ni Mwangaza. Niliwahi kufight siku moja, nimetoka hapa Kabanga katika harakati zangu za kutafuta maisha, nimefika Nzega, nilikuwa kwenye gari moja ya container, afu nimedandia kwenye container, ajui dereva ajui konda. Bahati mbaya nzuri kufika Nzega, ameshuka kula msosi, mimi nikaanza kupiga makelele kwenye container. Piga piga makelele, piga piga makelele, ndo wakaja kunifungulia kwenye container. Wamenifungulia, wamenikuta mule, na nilikuwa sina hata shilingi 100 senti kipande mfukoni. Pale Nzega nimeteseka zaidi ya miezi miwili, nalala nje, kula kwa shida. Hapo ndo nikajua mimi ni msanii, ni mwanaharakati, popote napokuwa waga naangalia jamii imekaaje ili niwaikilishe. Kabidi nijite Wanzega ili nisisahau lile tukio lilonikuta kipindi kile.
Pengine labda kwa shughuli ambazo unazifanya wewe hapa Kabanga ni shughuli gani?
Shughuli ninazozifanya mimi hapa Kabanga, mimi ni mbeba mizigo, amini nabeba mizigo, nafanya kazi za beba mizigo.
Cargo hii.
Napiga kago na nyota ya punda blaza, sema japokuwa nyota yangu iko kwenye mziki, ila kwa sasa hivi naona kama na nyota ya punda, na naomba matajiri kwa mwezeshaji au kwa wasanii wenzangu ambao ameshakuwa mkubwa anitoe huko niache kubeba mzigo, mimi nifanye kitu na naweza kamuingizia kipato, chumi kaongezeka kaka.
Sasa wanaokuhitaji kukusapoti wanakupataje?
Wanaweza kunisupport mimi, napatikana Kabanga. Sema tatizo sina foni, foni ndio kuwa nayo juzi imeibiwa. Nilikuwa nabeba mzigo kuja kujikuta na search simu sina. Kwa hiyo wanaweza wakaniwezesha mimi wapitie Simamia TV, wakupitie kwako blaza, kupitia Simamia TV mimi naweza nikapatikana, niko Kabanga.
Basi tunakualika unapita ofisini ili kujua kuna update yoyote ambayo imepatikana hapo. Kama kuna chochote basi tunakuwa tunajulishana.
Asante sana, thank you brother, thank you Simamia TV, thank you Wangaza, thank you Kabanga, thank you Kagera. Asante sana Tanzania. Nashukuru Mungu muda huu napumua, ila niwezesheni kabla sijafa, angalau watu wanikumbuke kama Kanumba.
Nikushukuru sana bro.
Asante sana bro.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo tulipoanza mpaka hivi ambavyo tumehitimisha. Lakini Kamkubwa umesikia amesema anahitaji support yako. Yeye mwenyewe amesema kwamba ana nyota ya punda, anahitaji atolewe huko kwa sababu ana kipaji, na umeona performance ambayo ameifanya kwa msanii ambaye bado hajarekodi. Kama ana uwezo wa kuimba kwenye hadhara kama hii, maana yake ana kipaji na uwezo mkubwa sana. Endelea kutazama Simamia TV na support yako ni ya muhimu sana. Jina langu mimi ni Uncle G. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vyote vinapatikana hapa Simamia TV kwa sababu sisi hatuna dogo.